Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataka biashara za viwango Tanzania, azindua kituo kikubwa cha biashara usafirishaji Afrika Mashariki, ahimiza kiwe mwalimu wa Kariakoo na si mshindani, asema wafanyabiashara hawana sababu ya kwenda China tena. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mchuano mkali ubunge CCM, wazazi vijana, Chatanda awatahadharisha washindi kura za maoni UWT, watiania udiwani warejeshwa kwa kura za maoni. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TRA ya samehe riba adhabu magari yaliyotelekezwa nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Watatu wauawa kwa tuhuma za ujambazi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ujenzi wa njia ya umeme kongani ya viwanda Kwala wakamilika. Habari katika ukurasa wa 19. Dr. Mpango ataka kilimo kiwe biashara endelevu. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. INEC ivitaka vyombo vya habari kulinda amani uchaguzi 2025. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika utaratibu mpya kwa mawakala wa vyama huwapa. Habari katika ukurasa wa pili. Mchaka mchaka vyama vya upinzani kupata wagombea. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Imebaki wiki moja kwa vyama kukamilisha michakato ya ndani ya kupata wagombea kabla ya tume huru ya uchaguzi kuingia hatua ya uteuzi wa wagombea tayari. Kwa undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Tarehe 29 tarehe ya mwezi Oktoba iliyopangwa kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani. CHAN 2024 linakuja nyumbani, Afrika yote macho yako Tanzania. Fainali za CHAN zikifunguliwa rasmi leo, Taifa Stars kurusha karata ya kwanza kwa Burkina Faso. Samia awaita mashabiki kwa Mkapa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 17 hadi ukurasa wa 23. Gazeti limeandika Senegal ndiye bingwa mtetezi wa kombe la CHAN mwaka 2022. Samia aitangazia dawa ya shilingi bilioni 1 Stars ikibeba CHAN. Kundi B, Tanzania, Madagascar, Mauritania, Burkina Faso na Afrika ya Kati. Lakini pia gazeti hili limeandika ratiba leo Jumamosi ni Tanzania dhidi ya Burkina Faso saa 2 kamili usiku. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 17 hadi ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika safari ya milima mabonde ya mashindano ya urembo, habari katika ukurasa wa 10. Rais Samia wataka vijana kuchangamkia fursa, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, ndugu yake ikisema kuwapo kwa kituo hiki si mshindani wa soko la Kariakoo, badala ya kuwa mshindani kiwe mwalimu wa soko la Kariakoo. Ikiwezekana jumuiya ya wafanyabiashara ije kujifunza namna ya kufanya biashara kwa kutumia teknolojia ya kisasa na kutopoteza mapato ya serikali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kivumbi na jasho, kura za maoni UWT. Chatanda aonya wanaotaka kushinda kwa rushwa. CCM yarejesha wagombea udiwani waliokatwa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili.
Mawakili Lissu TLS watoa kauli nzito, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Samia kituo cha biashara Ubungo hakitaua soko la Kariakoo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wanawake wanaonyonyesha ongezeka kwa 64%, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Mpango wa taja dira 2050 kigezo cha kuchagua viongozi, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika historia kuandikwa leo nchini, habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika Rais Dr. Samia ataja faida za kituo cha EACLC ni kile cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki, asema kitaongeza mapato na kukuza uchumi. Afafanua namna mageuzi makubwa yatakayopatikana sekta ya biashara na usafirishaji. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. INEC ya wafunda wahariri kuelekea uchaguzi mkuu wa habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Hizi hapa njia za kuepuka magaga, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Dr. Mpango hapa neno viongozi watakaochaguliwa, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mongela CCM inazingatia haki, kanuni na miongozo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Chatanda aonya utoaji rushwa viongozi UWT, habari katika ukurasa wa 3. Makamu wa rais awapongeza vijana waliokopeshwa TADB, habari katika ukurasa wa 5. CCM yatoa maelekezo kuhusu kurejeshwa wagombea udiwani, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Lakini pia gazeti Uhuru limepambwa na habari picha ikimuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akikata utepe kufungua kituo cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki EACLC Ubungo jijini Dar es Salaam jana. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni EACLC kicheko kwa vijana, ni mradi wa kituo cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki. Rais Dr. Samia asema kukamilika kwa mradi huo ni fursa ya ajira kwa vijana. Vijana takriban 5,000 kupata ajira za moja kwa moja, huku ajira 10,000 zisizokuwa rasmi. Wawekezaji wa ndani wa nje waaswa kuchangamkia fursa zilizopo katika kituo hicho. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Rais Samia aridhia bilioni 4 kuzalisha umeme wa maji Lupali, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yataka wakuu wa taasisi za umma kutengeneza mazingira rafiki ya kazi, habari katika ukurasa wa 4. Mgombea ubunge aliyetajwa na TAKUKURU aendelea na kampeni Kilombero, habari katika ukurasa wa 2. Profesa Msofe aridhishwa na utendaji wa NEMC, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa 2.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia, tuendelee kulinda miradi ya uwekezaji, habari katika ukurasa wa 2. Mamlaka hali ya hewa yaondoa hofu ya tsunami, habari katika ukurasa wa 3. Mwenyekiti baraza la wazee CCM awauma sikio wagombea, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wanaodaiwa kusafirisha kobe 140 nje ya nchi wafikishwa mahakamani, habari katika ukurasa wa 10. ZRA kuwafutia riba walipa kodi, habari katika ukurasa wa 2. Mgombea urais wa Cameroon azuiwa uwanja wa ndege, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika twende pamoja, historia kuandikwa la upaso, makocha watambiana da. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwaka 2009 ni mwaka ambao fainali za CHAN zilianza kuchezwa ikihusisha wachezaji wa ligi za ndani tu. Morocco ndio nchi pekee iliyowahi kutwaa ubingwa wa CHAN na kutetea taji hilo 2018 na 2020. Senegal ndio bingwa mtetezi wa kombe hilo la CHAN. Kundi B ina timu za taifa za Tanzania, Madagascar, Mauritania, Burkina Faso pamoja na Afrika ya Kati.
Leo Jumamosi ni Tanzania na Burkina Faso saa 2 kamili usiku. Agosti 6 kundi B ni Tanzania dhidi ya Mauritania. Agosti 9 ni Tanzania dhidi ya Madagascar. Agosti 16 itakuwa ni Tanzania dhidi ya Afrika ya Kati. Wenyeji wa CHAN 2009 ni Ivory Coast, 2011 ni Sudan, 2014 Afrika Kusini, 2016 Rwanda, 2018 Morocco, 2020 Cameroon, 2022 Algeria, wakati 2024 ni Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Mwanaspoti limeandika beki Simba abariki usajili wa Soa, mabosi Msimbazi wanawachora tu kwa mpanzo wa habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Mfaransa kwa Yanga hii mjipange. CHAN 2024 kesho Jumapili ni Kenya dhidi ya DR Congo saa 9 alasiri Moi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Habari Leo lenyewe limeandika historia kuandikwa Tanzania leo. Samia ataka taji la CHAN libaki nyumbani. Ligi kuu bara kurejea Septemba 16. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zuchu amvizia Diamond usiku azindua wimbo, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani Jumamosi ya leo. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.